Asante sana, asante sana ndugu yangu Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, lakini wana IBM Channel, wana Ukuu wa Mwafrika, wababe wa kivita, wana MBM Channel, lakini pamoja na ndugu yetu Richard Shio The Rich Voice. Tunaona namna ambavyo Kenya sasa hivi uchaguzi ambao umekuwa ukiendelea pale, na nadhani siku ya Jumatatu ndio matokeo yatatangazwa. Lakini kama ndugu yangu Mpoki ulivyokuwa umechambua kuwa Ruto ameshinda uchaguzi mkuu nchini Kenya, lakini wenye nchi wamegoma kumpa na kikao kizito kinaendelea ili wampe au wasimpe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumeona sasa hapa na sisi tuweze kuviangalia kidogo kama wachambuzi wa mambo, lakini kama wana IBM Channel pamoja na wana Ukuu wa Mwafrika. Kwanza ukiwasikiliza Wakenya wenyewe wanachokiongea, Wakenya wenyewe wanachokiongea hapa, wanaongea nini au wanaongea kitu gani? Kwa sababu tumeona nchini Kenya watu wawili ambao ndo wamekuwa okay, kulikuwa na wagombea wengi waliokuwepo wanagombea hapo, lakini ni watu wawili waliokuwa wanachuana. Sasa huyu ni William Ruto na mzee Raila Odinga, ambapo Raila Odinga anasapotiwa na aliyekuwa rais wa Kenya, mpaka sasa ni rais, ni mpaka atakapoapishwa rais mteule ambaye atatangazwa na tume ya uchaguzi ya nchini Kenya. Kwa hiyo Uhuru Kenyatta alikuwa anamsapoti Raila Odinga, jambo ambalo watu pia limewashangaza kidogo. Kwa nini? Kwa sababu Raila Odinga amekuwa ni mpinzani na Uhuru Kenyatta kuingia mpaka kuwa rais. Tukumbuke kuwa William Ruto ameplay part kubwa sana sana sana, kwa sababu tukumbuke na hili liko wazi kabisa kuwa Uhuru Kenyatta sio mzuri sana kwenye mambo ya siasa, yani katika kampeni, yani hakuwa mzuri sana, lakini mtu aliyesababisha mpaka Uhuru Kenyatta akaingia akawa ni rais wa Kenya alikuwa ni William Ruto wakati wameungana pamoja miaka ile, na hivyo kwa ahadi hiyo ya kuwa wataenda pamoja, alafu baadaye Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta atakuwa rais na William Ruto atakuwa naibu wa rais au makamu wa rais, kama jinsi ambavyo Tanzania huwa tunaongea, lakini Kenya huwa wanatumia kauli ya naibu wa rais. Kwa hiyo ikaenda ikawa, lakini baadaye wameingia kwenye uongozi kidogo, kukaanza kutokea conflict kati ya Uhuru Kenyatta na William Ruto ambaye ni naibu rais wa nchi ya Kenya. Kwa hiyo hapo sasa unaona kilichoanza kufanyika hapo, Uhuru Kenyatta kaanza kumuunga mkono Raila Odinga ambaye Raila Odinga ni mpinzani. Ni mpinzani. Kwa hiyo hili jambo kidogo na lenyewe wa Kenya kidogo limekuwa likiwashangaza kidogo. Lakini sababu kadhaa za kwa nini William Ruto ashinde uchaguzi na sio baba ambaye ni mzee Raila Odinga. Kwa nini Ruto ashinde uchaguzi? Ni kwa sababu vijana ni wengi wanaopiga kura sasa kuliko wazee. Hawa hawana haja ya historia ya nchi, mradi wao tu wamepata hela kidogo za kuwafumba macho, basi wanafikiri eti kwa kutamka sisi ni mahasla mtaani umasikini utaisha Kenya, badala ya kujituma wafanye kazi. Twakumbuka William Ruto yeye anasema ni mtoto wa masikini au mtoto wa mkulima. Mtoto, kuna kauli moja huku huwa tunaitumia, tunasema mtoto wa mbwa. Na ukisema mtoto wa mbwa manake sio tusi, hapana, lakini kwa kauli ya huku ni kuwa mtoto wa mbwa ni vile wanasema riziki ya mbwa iko miguuni kwake, mbwa asipotoka hali. Umeona? Kwa hiyo ndio sasa huku kuna kauli inatumikaga, yani kuwa mtoto wa masikini ni mtoto wa mbwa, kwa sababu lazima aende akapambane. Kwa hiyo yeye anajiita mimi ni hasla. Kwa hiyo vijana wengi sasa, kwa sababu ajira nchini Kenya kumekuwa kidogo ni shida kidogo, ndio maana unaona vijana wengi wanakuwa wanamuelewa. Lakini kura ya idadi halisi hasla ambazo sasa huyu hasla amezipata hasa katikati mwa nchi zilikuwa wanadai zilikuwa ni kura gushi, ni kura ambazo zilikuwa hazina Hazina uhalisia. Sasa ukiangalia hizi form 34A zilikuwa zimefika Bomas, zinakaguliwa mmoja baada ya nyingine, na mwisho wa siku watu wanashangaa tu. Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine, lakini wanasema uongo na sumu waliopuliziwa eti kura ya mwaka huu ni kati ya familia, ukoo tawala na kina yae. Wanasema ni hatari hii ya kipumbavu, na nani alikudanganya eti hawa mahasla ni masikini? Watoto wao wako Kenya? Yaani watu wanauliza maswali yanayoulizwa na Wakenya. Yaani huyu hasla ambaye anajiita hasla, je, watoto wake wako Kenya? Je, wanauza mboga na vitunguu gengeni? Wananunua bidhaa zao kwenye maduka ya mtaani? Alafu Wakenya sasa wanasema hawa ni mabilionea wanaotaka kutumia umasikini kama ngazi ya kuchukua uongozi wapate nafasi ya kuendelea kula zaidi, huku vijana wakiwashangilia. Alafu Wakenya hawa hawa wanasema vijana wa Kenya ni kama wanasema wizi ni kazi na tabia ya ujambazi na kukosa maadili ni sawa tu. Sasa ndo maana wanasema hebu tuangalie hao viongozi wetu sasa wakubwa walio UDA ambacho ndo chama hiki cha huyu Hasla mwenyewe. Kuwa wanasema hebu tujiulize, uniambie mtu yeyote asiyekuwa na kesi ya ufisadi hapo kwenye hicho chama. Yaani watu wa Kenya ndo wanaongea. Kwa hiyo matokeo yake ndiyo hayo sasa, na watu wengi waliopiga kura walimpigia tu kwa sababu za kikabila, kwa sababu nchi ya Kenya inaongoza sana kwa ukabila lakini na ukanda. Kwa hiyo sasa hapa tunasema mwisho ni kuwa elimu sasa hii tunayoitoaga hata hapa IBM Channel ni elimu ambayo inatakiwa vijana wawe wanaona mambo ya kesho, wasione mambo yaliyoko hapa. Yaani mtu anachukua mkate wa siku moja alafu hafikirii future yake ya mbeleni. Kuna profesa mmoja aliwahi kuongea, Bwana Mpoki Buya, kuna profesa mmoja aliwahi kuongea akasema hivi kuwa ni Afrika pekee mahali ambapo wazee wale waliokuwa madarakani watakuja waungane tena, alafu wakiungana kwa ajili ya kugombea uchaguzi, na ni vijana ndio watakaowasapoti wale waliokuwa wakiwaibia huku wakiwaimbia nyimbo kwenye majukwaa. Kwa hiyo ndivyo hivyo, lakini nakumbuka hata umeongea kitu kimoja au umechambua makala moja kuhusiana na demokrasia namna ilivyo kiini macho, demokrasia namna ambavyo imekuja kutugawa watu weusi, kwa sababu demokrasia haipo kwa ajili ya kuorganize watu weusi wawe organized. No, demokrasia imeletwa kwa ajili ya kuligawa bara la Afrika, na ndio maana utaona tunajitangaza sisi tuna demokrasia Afrika, lakini tunapigana. Tunajitangaza tuna demokrasia, lakini tunauana. Tunajitangaza tuna demokrasia, lakini mauaji hayaachi wala mauaji hayakomi. Kwa nini? Kwa sababu waliotuletea demokrasia wao walikuwa na mentality ya divide and rule. Ndio maana mahali popote demokrasia haijawahi kufaulu popote. Demokrasia popote ilipoingia, demokrasia hii ilifail. Ndio maana unaona hasa yote haya yanayoendelea ni kwa sababu ya kitu kinaitwa demokrasia ambayo ikifeli mwisho wa siku inaitwa demon class. Demon class, kazi ya shetani ni kuua, nafikiri tunaelewa. Kwa demon class manake ni kuua. Ndio maana unaona hata wao wenyewe hii white supremacy wanachokiongea wanasema kuwa sisi nchi za Afrika huwa tunaziruhusu zifanye uchaguzi, lakini maamuzi yote sisi ndio tunaoamua, na tumewapa uhuru kabisa wa kufanya uchaguzi. Watatumia mabilioni ya fedha kwenye chaguzi zao, lakini sisi ndio tunaamua maamuzi yote. Kwa ndo maana unaona kufikia mahali kama hapo, ndo maana baadhi ya nchi huwa hawakubaliani na demokrasia, wao wanakuwa na mifumo yao ya kiuongozi, kama Korea Kaskazini kwa Kim Jong Un, kama Urusi kwa Vladimir Putin, kama China kwa Xi Jinping, huwa hawakubaliani na kitu kinaitwa demokrasia. Asante sana, nashukuru. Mimi ni Isaya Benson Mwakilembe, nashukuru.